Za saizi mabibi na mabwana, siku ya leo nataka niwape elimu juu ya mambo ya mahusiano. Ieleweke kwamba zamani kabla ya watu hawajaanza kuchangamana kukaa katika vijiji vya ujamaa, watu waliishi katika koo. Utakuta koo fulani ilikaa mlima fulani, koo fulani ilikaa shambani, koo fulani ilikaa sehemu mbalimbali. Na ndio maana leo utakuta kuna sehemu ambako ni mahameni, yani kuna sehemu ambao watu walihama wakaletwa kwenye kijiji. Kwa hiyo ieleweke kwamba zamani jamii zilikuwa haziingiliani kama watu wanavyoingiliana sasa hivi. Ni mara nyingi sana unakuta Mzigua kwenda kumuoa Mbena ama Mzigua kwenda kumuoa Mpare ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa dunia ya sasa hivyo vitu vinawezekana. Lakini kuto na kuwezekana huko kunaweza watu wakawezesha, ikawezekana kulingana na jiografia watu wana mwingiliano, lakini kiasili unakuta vitu hivyo vinagoma na vinakataa kabisa. Na hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, utakuta kuna watu kabila fulani na kabila fulani wanapooana wanakuwa unakuta watu hasa wa upande wa kikeni au wa kiumeni wanamchukia yule mwanamke aliyeolewa katika ile koo, na hata hakuna sababu maalum. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye umeolewa katika familia, unakuta ndugu wa mume hawakupendi na huna baya ulilowakosea, mpaka unajiuliza hii ni nini, kwa nini hawa watu wananichukia? Unakuta watu wengi sana wanapata msongo wa mawazo, hasa wanawake wameolewa, labda wamekutana na mtu hapa mjini wameoana, lakini ndugu wa mke, ina maana mawifi, mama wakwe, baba wakwe, mabibi, labda upande wa kiumeni, wakimwona yule mwanamke wanakuwa wanamchukia, na yule mwanamke hana baya alilolifanya. Kwa hiyo wewe hapo usihangaike kudhani labda umerogwa. Watu wengi wanadhani kwa nini watu hawanipendi, labda mimi nimerogwa. Hapana, hivyo ni vitu vya asili. Ina maana katika jamii hizi kwa sababu zilikuwa haziingiliani, hazioani huko nyuma. Kwa hiyo mababu na mababu wamekuwa wana asili hiyo ya kuto kuingiliana. Kwa hiyo nyinyi mkiingiliana mkaoana, kwa hiyo asili inaanza kuwavuta sasa. Huyu inavuta huku na huku, kwa sababu ieleweke, sisi tunavyoishi katika hii dunia hatuishi tu, tunaishi pia kwa asili, kwa jadi, kulingana na zile taratibu za zile kabila na wale wazee wetu waliotutangulia. Maana kuna mizimu. Tunaposema mizimu ni wale wazee wa kale waliokuwa wametangulia. Kwa hiyo ili muweze kuishi kwa amani, kuna vitu lazima vifanyike vya kimila na vya kijadi. Sasa bahati mbaya sana watu sasa hivi hawafuatilii elimu hizi ama hawafuatilii mambo haya ya mila na jadi. Mtu wote akipata tatizo tu anaanza kuhisi nimerogwa, kwa nini mume wangu ananichukia? Watu watakuwa wamenitupia majini au watu wananiroga. Lakini mimi Dr. Mandoto, kwa elimu na karama niliyokuwa nayo, nimegundua kwenye mambo ya mahusiano watu wengi wanaingia kwenye mtafaruku kulingana na mambo ya nguvu za asili na jadi, kutokana haya makabila labda yalikuwa na uadui huko nyuma. Kwa sababu ieleweke, miaka ya nyuma kulikuwa kuna mapigano ya kimakabila na kuna kabila na makabila walikuwa ni mahasimu, hawaongei, wakikutana tu ni vita miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo vile visasi, ule ugomvi katika asili, katika vizazi vilivyopita, bado ule ugomvi upo, kwa sababu hakujafanyika tambiko yoyote ya kumaliza hizo tofauti, hakujafanyika tambiko lolote lile la kuweza kuua hiyo asili isiweze kufanya kazi. Kwa hiyo watu wanaona kama ni vitu tu vinatokea, lakini vinatokea kulingana na asili. Sasa mimi kwa sababu ni mtu wa asili, ni mtu ambaye naweza kuelewa vitu vilivyotokea miaka 2000 huko nyuma kwa kalama niliyokuwa nayo, ndio maana nawaeleza haya. Angalia sana na kabila unalooana nalo au linalokuoa au unalokwenda kuoa. Sisemi usioe, lakini kama unataka kuoa kuna vitu lazima vya mila na jadi vifanyike, vinginevyo utakuja kushangaa mke anakukimbia tu pasipo na sababu, au mume anaacha mali, anaacha nyumba, anaacha watoto, anatelekeza, anaondoka, anaitelekeza familia yake, anakwenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, na wewe ukaanza kuona labda kwamba umerogwa ama kuna vitu, lakini kumbe ni asili imemvuta yule mtu kumuondoa pale, anapata msukumo tu wa ndani wa kuweza kutelekeza familia yake. Na ndio maana leo hii utakuta kuna baba anamfanyia ukatili mtoto wake, baba anamfanyia ukatili mke wake, au mama anamfanyia ukatili mume wake, mpaka unashangaa ni nini hiki? Hawa watu wamerogwa, wamepatwa na nini? Lakini kumbe inakuwa ni nguvu zile za asili zinawasukuma hawa watu kufanyiana vitu vibaya, sio uchawi. Kwa hiyo Dr. Mandoto siku ya leo nataka nikuelekeze namna ya kuweza kuondoa hii nguvu ya asili ya kuweza kukufanya mume akikufanyia vitu vizuri, ya kuondoa vitu hivi kufanyiana vitu vibaya baina ya mke na mume, au baina ya familia na familia kutokuwa hakuna kuelewana baada ya watoto wao kuoana. Kinachotakiwa ujue kwanza, inatakiwa ujue kabisa kiundani kwamba je, kabila gani na kabila gani kiasili huwa walikuwa hawaelewani, walikuwa wana ugomvi au walikuwa wana vita za asili huko miaka ya nyuma. Ina maana ukisha kujua kama utaolewa na kabila lile, basi ni lazima kufanyike tambiko ya kuweza kuondoa hilo doa jeusi katika hiyo familia au katika hiyo koo ya kutokuelewana na watu wa kabila hilo.
Umeona bana? Kwa mfano hata sasa hivi ukiangalia kuna vita au kuna ugomvi na migogoro inayoendelea baina ya jamii za kifugaji na jamii za wakulima. Sasa ina maana miaka inavyozidi kwenda mbele, hata kama hivi huu ugomvi utakuja kuisha kwa vizazi vya mbele, lakini asili zitakuwa zinatambua kwamba mtu mkulima na mfugaji hawaelewani. Kwa hiyo ikija tokea mtoto wa mkulima akamuoa mtoto wa mfugaji, lazima kuna kitu kifanyike kinaitwa kusafia nia au kuondoa doa jeusi katika koo na koo. Hivi vitu lazima vifanyike, ni kama laana. Kwa hiyo hivi vitu vipo katika asili na jadi. Sasa namna ya kuweza kuviondoa, kwa mfano kama wewe mtoto wa mkulima umekwenda kumuoa mtoto wa mfugaji, ili muweze kukaa familia yenu na jamii yenu isipate matatizo ya faraka, kugombana na kufanyiana vitu vibaya, maana watu wanakwenda mpaka wanauana kwa sababu ya zile asili. Namna ya kuweza kufanya, utafanya vitu vifuatavyo. Kwanza lazima uelewe kwamba kinachowasumbua na kuwavuta katika mafarakano ni asili. Sio kwamba wewe na mume wako ama familia ya mke na mume wanakuwa hawaelewani, hapana. Hivi vinakuwa ni vitu vya asili, zile asili zinawasukuma, ile mizimu ipo inafanya kazi, inasukuma, inashangaa kwa nini mtoto wetu sisi kaenda oa kwenye ukoo fulani. Kwa hiyo inaleta farakati, wewe mwanaume unapata hisia za kuitelekeza familia yako, ya kuizuru familia yako. Kwa hiyo ili ukiona unapata vitu kama hivyo, huo sio uchawi, na namna ya kuweza kufanya ni vitu vifuatavyo. Katika asili za mambo ya uganga imethibitika wazi kwamba unga wa sembe, maziwa, damu ya mnyama wowote wa miguu minne inahusika kabisa katika kufuta hizi laana, kuondoa hizi koo mbaya, kuondoa hizi doa jeusi katika familia, koo na vizazi. Imehusika kabisa katika koo hizo, katika kusafia nia. Mnyama wa miguu minne awe mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia, unga wa sembe, maziwa na asali mbichi inahusika kabisa kufanya mtakaso huo wa kuweza kutakasa. Na ndio maana kwenye jamii za watu waliostaarabika wenye kuyajua haya ninayozungumza, na ndio maana ukakuta kuna sikukuu za kuchinja. Hizi sikukuu sio kama zipo watu wanachinja tu, au ndio maana unakuta kila mwaka kuna familia inayoelewa inachinja mnyama, wanasema ni hoza, wanapoza ile koo, wanapoza ile familia, wanaipoza ile jamii, wanaipoza ile kaya ama ukoo, ili kuondoa laana mbaya katika jamii juu ya wale watu kwenye familia au katika koo fulani. Kwa hiyo mimi nashauri, sio mpaka uende kwa mganga, uje kwa Dr. Mandoto, hapana. Huko huko uliko, mimi Dr. Mandoto naweza nikakuelekeza kitu ambacho ukaweza kukifanya, kwa sababu kama nilivyosema, kuchinja mnyama sio mpaka uende kwa mganga. Kununua asali, maziwa na unga wa sembe kwa ajili ya kujitakasa sio mpaka uende kwa mganga. Ukinifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto nitakupa elimu na nitakuelekeza huko huko kitu cha kufanya. Kwa hiyo kama wewe unaona kuna matatizo ya kutokukubalika ukweni, na wakati hilo sio kabila lako, umeolewa na kabila lingine, ukae na kujua hapo kuna shida kwenye mambo ya mizimu na asili. Kwa hiyo mimi nitakuongoza namna ya kuweza kufanya ili watu wako na ndugu zako wale uliokutana nao pale katika huko ulikoolewa waweze kukupenda, waweze kukujali na waweze kukufanyia vitu vizuri. Usihangaike kwenda kwa waganga, usiseme umerogwa, usiseme kwamba umefanywa vitu vingine vya aina yoyote. Inakuwa ni asili, nguvu za asili zinagoma kwa ajili kuna doa jeusi baina ya huo ukoo na ugomvi uliotokea huko miaka ya nyuma. Tuna uwezo wa kuumaliza, tukasafia nia na ukaendelea na maisha yako yakawa vizuri. Bingwa tiba asili Dr. Imani Mandoto, nilikuwa nakupa elimu kama hiyo ili uelewe kwamba asili zina nguvu, mizimu ina nguvu ya kuweza kufanya na kuasili maisha yetu kwa sasa hivi, endapo kama hatutoweza kuifuatisha, hatutoweza kumaliza gomvi, hatutoweza kujisafia nia na kuondoa madoa jeusi baina ya ukoo na ukoo, kabila na kabila, asili na asili, ili kuweka vitu viende sawa. Asante kwa kunisikiza na kunitazama, lakini kama unataka kupata elimu yoyote, kuniuliza chochote, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nalifanyia kazi ombi lenu la kufungua group la WhatsApp. Nitalifungua hivi punde na nitawapa namba na nitaweza kuwaunga na nitawapa elimu kubwa sana mtu kwa mtu atakayeweza kuingia kwenye grupu hilo. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kushare video zetu, uendelee kulike video zetu, lakini pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninapokuwa nimeziweka. Asante kwa kunisikia.